So bana, DC wa Instagram maarufu kama Mwijaku, yes bana, amezidi kufanya vitu ambavyo wengi wao wamezidi kushangaa na amekuwa mtu ambaye anaziteka mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. Hii inatokana na nguvu yake kubwa ya ushiriki au ushawishi katika kuamua jambo. Yes bana, Mwijaku ambaye anafanya kazi katika Clouds FM kipindi chake cha Jirani, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana kwenye ambassador na brand influencer kutoka hapa Tanzania. Of course tumeona mara kadhaa yale bana akiwa mtu ambaye anashiriki katika madili mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika akihusisha masuala mazima ya pesa. Wengi wao walikuwa wakimbeza, lakini mtu mzima huwa anazingatia masuala mazima ya pesa bana, kwa sababu as you know kwamba this time bana, bila money hakuna ambacho kitu kinakuwa kinawezekana. So mimi ni the one and only the greatest of the all time Kirita Michael, sauti mamlaka ya burudani kutoka hapa 15 number 15 Media TZ yale bana, make sure na subscribe ile kwanza kuzipata update kama wenzako mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakifurahia kila siku kile kitu ambacho tunakula blow hapo nyama zinakuwa naelewa spap ndani. So kisha na subscribe ili kwanza kupata update kama wengine wamekuwa wakizipata kila siku. So bana, Mwijaku kupitia ukurasa wa Instagram alipokuwa akisherehekea bana basi ya mtu ambaye ni bosi wake Silent Ocean bana, so ameweza kufunguka mambo mengi kinoma noma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, aliposema kwamba yes bana, yeah bana, Diamond Platnumz. Hii imekuja mara baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuahidi kwamba anaweza kuwa yes bana tajiri namba moja duniani. So Mwijaku ameweza kukanusha kitu hicho na kusema kwamba haiwezekani kwa sababu maisha yake anayokuwa anaishi Diamond Platnumz haya deserve, hayaonyeshi kabisa kwamba atakuwa mtu mmoja mkubwa sana duniani ambaye katika kipengele kizima cha utajiri. So ameongea vitu vingi kinoma na amedai kwamba ni brand ambassador ambaye anafanya uzuri kinoma kwa hapa Tanzania, lakini yeye ni namba moja pia brand influencer ambaye ana content creators ambaye anafanya vizuri kinoma kwa upande wa Tanzania. Hakuna anaweza kumfikia this time around kwa sababu ameshazunguka nchi nyingi kinoma noma, ameshakata nchi nyingi kinoma nje ya Bongo, bana, USA, Marekani na kwingineko huko ashazunguka sana. So ameweza kufunguka kwamba Diamond Platnumz ambaye hawezi kufikia hizo level kwa sababu na ipo siku anampa mwaka mmoja tu atakuja kumkopa, yes bana, atakuja kumkopa hela kwa sababu Diamond Platnumz atakuwa amefilisika. Zino kwamba Diamond Platnumz ilikuwa ni birthday yesterday tarehe 2 mwezi wa 10, ambako Mwijaku pia aliweza kuandika ujumbe mmoja mzito sana, ujumbe ambao ulikuwa umebeba ujumbe ambao of course umebeba maneno ambayo yanatia moyo sana. So kitu hicho kinaweza kushangaza mashabiki wa Bongo Flava, how inaweza kuwa vipi kwa sababu Diamond Platnumz na Mwijaku tunamuonaga Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida yake. Yeye mko mtu ambaye akimpondea sana Diamond Platnumz, lakini jana anaanza kuandika ujumbe ambao ni mzuri kinoma noma, ujumbe ambao kuna hata ukiusoma unapata maana moja ambayo inakuwa inaelezea namna moja au nyingine kitu gani ambacho kinakuwa kina lengo kwenye issue zima ya burudani. So ameweza kudai kwamba kupitia hiyo interview ameweza kusema kwamba bana Diamond Platnumz ameweza kufikisha mwaka mmoja, ukisha mwaka mmoja basi anaweza kawa atakuja kumkopa yeye kwa sababu yeye bana, yeye ni brand influencer na vitu vingi sana. Lakini pia Mwijaku ameweza kuongezea kitu ambacho yeye amedai kwamba hamchukia na mtu ambaye anamchukia yes bana, kwenye hii nchi ya Tanzania kuna msanii ambaye anamchukia, ila anachukia matendo ambayo yatafanyika na mtu fulani by the way. So kitu kikifanya kibaya, yeye ndio kwa anaweka hateness na kuwa anachukia, lakini hamchukii mtu yoyote kutoka hapa Tanzania, anafanya vitu vyake, mambo yanakuwa yanaenda. So hii hapa ni 15 Media TZ, action subscribe ndio kwanza kuzipata update kama milioni ya Tanzania ambao wamekuwa wakifurahia kila inayoitwa leo bwana. Mimi ni hivyo the one and only inapatikana.